Yeah, asante sana. Kama tulivyoona Sir Jim Ratcliffe rasmi amechukua asilimia 25 au amenunua asilimia 25 hizo yeye na kampuni yake ya Ineos ambayo inaanza kazi rasmi, ile stake ya 25% ambayo ni class A and B inahesabika kwenye kununua shares. Kwa hiyo kikubwa au kizuri kwa mashabiki wa United ni kwamba yeye na timu yake ya Ineos watadeal zaidi na sporting side of the club, yani upande wa sports zaidi kwenye club, kwa sababu tumeona kuna vitu ambavyo vinakosekana sana kwa United, timu ambayo ni kubwa ambayo tunategemea kwamba ingekuwa na vitu hivi viko intact tayari katika timu, lakini vina miss, kwa sababu ukiangalia katika Premier League kuna timu ndogo zinaendeshwa vizuri sasa hivi kuliko Manchester United, na hii yote ni kutokana na Glazers. Glazers wao wako United hawajali nini kinachotokea katika upande wa sports au performance na vitu vingine. Wanatoa hela sawa, lakini hawajali kwamba nani ananunuliwa, nani anauzwa, nani anafanya nini, vitu ambavyo vinafanya klabu inaenda ovyo kabisa. Na ukiangalia direction nzima au kutoka juu kule kurudi chini, ukija ngazi kwa ngazi mpaka kuja kumkuta manager wa timu, kuna vitu havieleweki. Hakuna sporting director, hakuna recruitment team ile ambayo inafanya kazi ya kurecruit na mambo kama hayo ndio yanayoyumbisha United. Kwa hiyo Ineos chini ya na Sir Jim Ratcliffe ambaye atakuwa ndo sura nzima ya Ineos, lakini anakuja na watu wake, mmoja akiwemo ni anaitwa Jean Claude Blanc ambaye ukimgoogle kama unataka kumjua vizuri utajua amepita PSG na vile vile Juventus, ambaye ni anafanya kazi moja kubwa sana katika mambo ya sporting, na ukiangalia katika performance wise Ineos iko kwenye Formula 1 na nadhani katika mambo ya cycling, na vile vile kuna timu moja ya Ufaransa ambayo wanaiendesha vile vile kama Ineos. Kwa hiyo naweza nikasema kwa washabiki wa United wategemee mazuri kuanzia sasa hivi, na kikubwa zaidi ni kwamba amekuja au timu nzima imekuja katika kipindi ambacho watu wengi walikuwa na wasiwasi wanaweza wakamiss. Amekuja kipindi kizuri ambacho dirisha la usajili halijafunguliwa la January. Kama United wana maeneo ambayo wameshayaona kwamba wanataka kuongeza wachezaji, basi dirisha la usajili litakuwa liko limefunguliwa January, na Sir Ratcliffe na timu yake nadhani kwa mbali labda watakuwa wameshaangalia, na sasa hivi kwa sababu wako ndani watakuwa wameangalia mengi kuhusiana na timu nzima ya Manchester United, hususan upande ambao nimeongelea wa sporting ambayo ina include managers, nani anatakiwa kuwa manager wa Manchester United, manager gani anafaa katika timu la recruitment ambayo watakuwa wanaangalia wachezaji gani wanafaa kununuliwa na bei ambazo zinanunuliwa wachezaji ziwe sahihi na mchezaji awe sahihi kwa timu kama Manchester United. Vile vile uuzaji vile vile wa wachezaji, yani mwendesho mzima wa timu ambao hawafanywi na Glazer, wao watakuwa wanafanya kitu hicho, kitu ambacho ni kizuri kwa sababu ukiangalia United, Ten Hag amekuja kwenye timu sawa, tunaweza tukasema kwamba kuna upande tunamtetea, lakini kuna upande vile tunaangalia Ten Hag vile ametumia milioni 400, sijaona chochote mimi binafsi, sijaona chochote alichonunua katika hiyo milioni 400. Ukiangalia wachezaji kama Antony tumeona vitu vinaandikwa juzi hapa kwamba Ole alimkataa Antony ingawaje alitoa kwa milioni 25 tu, na alimkataa kwa sababu performance yake na kila kitu ilishaangaliwa na mascout ikaonekana kwamba hawezi, lakini Ten Hag ameenda amemnunua milioni 85. Kwa hiyo vitu kama hivyo Sir Ratcliffe na timu yake nadhani vitakuwa havi happen tena au havitokei kwa lugha nyepesi pale United wao wakiwa ndani, na vile vile itaendelea, nadhani atakuwa anachukua asilimia zaidi mpaka mwishoni. Tunaweza kuona labda Glazers wanatoka, kwa sababu sasa hivi washabiki wa United msitegemee kwamba Glazers watatoka tu pup, kwa sababu kuna watu 75,000 kila wiki ndani ya Old Trafford wanapiga makelele ya Glazers out. Hawezi kutoka kwa aina hiyo. Tumeona Mwarabu amekuja na hela nyingi tu karibu bilioni 6 na still wamekataa kumuuzia timu ambao wameichukua na £0. Yani Glazer alivyoingia hawakutumia senti moja yao mfukoni kuchukua United, na hata hela ambayo walikuja wakaiweka wamechukua benki kwenye mkopo, hawakutumia hela zao, wamechukua benki kwenye mkopo wameiweka. Sasa hivi United iko kwenye deni kubwa tu. Wakati wamekuja kuchukua United kulikuwa hakuna deni hata la shilingi moja au hata la paundi moja, lakini wao ndio wameshaweka United kwenye deni na ilipofikia hapa. Lakini hela katika kugenerate annual revenue, United iko top than any team katika Premier League, wanaingiza hela kuliko timu yoyote katika Premier League. Na ukiangalia duniani labda ukiondoa Barcelona, Madrid na Bayern Munich, hamna timu yote ambayo inaingiza hela kama Manchester United. Na hata hizo ambazo nimetaja tengine, kuna annual zingine au season nyingine wanakuwa wako chini ya United katika kutengeneza hela. Ndio maana Glazers wameng'ang'ania United na wanajua hela zinaingia kila siku katika kila kona. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho kimeweka Glazer, lakini naona mpango kabisa na mambo ya sporting. Ukitaka hela kununua wachezaji unapewa, lakini performance sijui nini, umeingia Champions League hujaingia, hivyo vitu vyote yani wao waviangalie as long kwamba vitabu vyao vimekaa sawa. Lakini Sir Ratcliffe na timu yake ya Ineos itavibadilisha kabisa vitu hivi. Watakuwa wanaangalia performance, wataangalia kama nilivyosema, recruitment za wachezaji, manager gani analetwa katika timu na performance nzima inakuwa inajejiwa kila season kwa season, lakini vile vile watatakiwa wapewe muda katika kuifanya kazi hii, kwa sababu ukiangalia United imerudi nyuma nadhani miaka 10. Ilitakiwa iwe miaka 10 mbele, lakini imerudi nyuma miaka 10. Kwa hiyo unaweza kuona United iko nyuma kiasi gani. Kwa hiyo watahitaji muda, lakini mambo yatakuwa mazuri. Nategemea kabisa washabiki wa United wala msiwe na wasiwasi katika kitu hicho, kwa sababu kuna mambo mengine yanatia aibu katika United kama pale Carrington. Carrington ni sehemu yao ambayo ndo viwanja vyao vya mazoezi, ni eneo ambalo linaitwa Carrington pale Manchester. Linatia aibu, ni la miaka 20 iliyopita, hakijatengenezwa chochote. Hata Ronaldo alivyorudi kashangaa kwamba tangu nimekuja United na sasa hivi nikaondoka narudi tena, Carrington iko vile vile, haina facilities za kisasa, kitu ambacho wanashindwa kufanya vile vitu vya kutengeneza timu vile inavyotakiwa, au mchezaji awe yuko wa aina gani vile inavyotakiwa, kwa sababu kuna vitu vya kisasa havipo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vitabadilika, na vile vile uwanja wenyewe wa Trafford unatia aibu sasa hivi. Timu kubwa kama Manchester United, uwanja wao ule wa Trafford, kuna maeneo yanavuja ukiingia pale uwanjani kabisa, ni kwenye ile paa ile ya juu inavuja mvua ikinyesha.